Mkurugenzi, tujitahidi kuelekeza nguvu zetu kubwa katika kukusanya mapato, kuwadhibiti wale wanaokwepa mapato, lakini pia tumeshakubaliana kwamba kwa kuwa kilio cha wafanyabiashara wetu wa mbao na mkaa wanalalamikia kwamba halmashauri yetu tuna chaji ushuru mkubwa mno tofauti na halmashauri nyingine, tumeshalileta mezani kwako. Niagize kupitia baraza hili, wewe na CMT yako mfanye utaratibu wa haraka, mfanye mchakato wa haraka ili tuweze kufanya marekebisho ya hiyo sheria. Sheria hiyo ikifanyiwa marekebisho itawavutia wafanyabiashara wengi sana kuingia kununua mbao katika halmashauri yetu, kununua mkaa katika halmashauri yetu, hali ambayo itapandisha kwa kasi sana kiwango cha mapato, lakini itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza watu kukwepa mapato, kwa sababu kama mtu sasa halmashauri ya Njombe tutakuwa tunachaji ushuru huo huo, Njombe mji ushuru huo huo, Makambako ushuru huo huo, sidhani sasa kama atatokeza mtu atakimbia kutoka halmashauri yetu kwenda kufikiria kupeleka ushuru mahala pengine. Kwa hiyo hili lizingatiwe, lisimamiwe, na tunataka utekelezaji uwe wa haraka ili tunapoanza mwaka wa 2021-22 tukifanya marekebisho ya tozo hii ya ushuru ambao na mkaa tuweze kuvutia wafanyabiashara wengi. Wengi wamehama, wengine wamekimbilia upande wa Makambako, wengine wamekimbilia Njombe, na magari mengine yanaenda kupakia mbao mpaka Makete, kiasi kwamba wanaacha mbao hapa Mtwango na vijiji vya jirani, Matembwe ambako tuna soko. Tukirekebisha utozo ya ushuru wa mbao na mkaa, wafanyabiashara wengi watakuja. Kwa hiyo hakuna tutakachopata hasara halmashauri ya Njombe. Sasa hivi tunajivunia kwamba tunakusanya kiasi kingi, lakini tunawachaji wafanyabiashara wachache. Lakini tukipunguza ushuru watakuja wengi. Kwa hiyo mzunguko ule utakuwa kama kawaida, hatutakwama kufikia malengo kwa sababu tu ya kushusha bei hiyo ya tozo ya ushuru wa mbao na mkaa. Vinginevyo, baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu.
Tunapokea ushauri ambao umetolewa na baraza la madiwani na tutarudi kukaa kwenye management kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukautekeleza, kwa sababu unapokuwa unazungumzia sheria, hususan unapokuwa unazungumzia sheria ndogo, huu ni mchakato ambao unahusisha nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mchakato huu unapita katika maeneo yote ambayo unatakiwa kupita ili kuhakikisha tunakuja na kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa wananchi. Lakini pia sisi kama halmashauri tumeshaliona kitu kama hicho, tumeshakiona kwa sababu tumekuwa tukisikia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza. Kwa hiyo tumejikita pia kuanza kuangalia sasa vyanzo vingine vya mapato ambavyo ni endelevu. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunakuwa tunafanya vizuri sana katika upande wa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tumepokea huo ushauri na tutaufanyia kazi.
Ni halmashauri ambayo inatajwa kufanya vizuri zaidi kwenye ukusanyaji wa mapato nchini. Miongoni mwa zile halmashauri bora, halmashauri ya Njombe imo. Nini siri yake?
Kwanza ni ushirikiano baina ya management pamoja na baraza la madiwani, lakini pia ubunifu wa vyanzo mbalimbali vya mapato, kwa sababu ukiangalia pia katika mkoa wa Njombe ndio halmashauri pekee ambayo inamiliki kiwanda cha tofali. Kiwanda kile tunatumia kutekeleza miradi yetu ya maendeleo, lakini pia tunatoa huduma kwa taasisi mbalimbali za serikali, lakini si tu taasisi za serikali, lakini na hata mtu mwingine binafsi, kwa sababu tunazalisha tofali ambalo ni bora. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia tayari tumeshapata wawekezaji wa China wako hapa, wanatengeneza marine board, wanatengeneza na plywood. Kwa hiyo ni ule ubunifu wa vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini pia na hivyo vyanzo vilivyopo kuhakikisha kwamba vinasimamiwa kikamilifu.
Wananchi wanachangia vipi kwenye nyewe kung'ara kwenye mapato?
Wanachangia sana kwa sababu wananchi wetu ni wakulima. Wakulima wazuri. Kwa mfano unapozungumzia kwamba Mchina amewekeza katika kiwanda cha Marine Board. Marine Board wanachukua mbao aina ya mlingoti pamoja na pine. Umeona, wananchi wanaenda kuuza kule. Lakini tuna mazao kama ya parachichi, lakini pia wanalima mazao mbalimbali ya biashara, mazao ya chakula. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanachangia vizuri sana, na tunashukuru kwamba wananchi wetu ni waelewa sana na wamekuwa wakilipa ushuru ambao umekuwa ukisaidia sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndio maana unakuta kwamba hata ile mchango wa halmashauri katika kupeleka fedha katika miradi ya maendeleo umekuwa ni mkubwa sana, na tunazungumzia kwa mwaka uliopita tumetumia mapato ya ndani kujenga kituo cha kisasa cha afya ambacho bado hakijakamilika. Tuna hakika ndani ya muda mchache kitaweza kukamilika. Mpaka sasa majengo 8 tumeshapaua.
Swali langu la kwanza ni kuhusu halmashauri yetu ya wilaya. Halmashauri yetu ya wilaya wanatoza ushuru shilingi 200 kila ubao. Haijalishi ubao ni wa size gani, iwe 14, iwe 2x2, 2x3, na mbao za aina zote wanatoza shilingi 200. Kwa hiyo imesababisha matajiri wengi kukimbia eneo hili kuja kupakia mbao.
Na kusababisha mzunguko wa pesa kushuka. Tunakuomba Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mbunge mfuatilie jambo hili ili ushuru ushuke kama halmashauri nyingine na huku mzunguko uwe mkubwa. Na jambo la pili.